Habari mtazamaji wa Madora TV, ni mimi mtangazaji wako Filmin Rich. Bana, hii ni taharuki iliyotokea sasa hivi hapa soko la Dar es Salaam hapa Kariakoo katikati, ambapo moto umezuka sasa na bado haijajulikana mpaka sasa hivi sababu nini. Ila hapa niko na meya wa jiji la Dar es Salaam, ataenda kuzungumza, labda alishuhudia ama vipi. Habari meya?
Asa vipi hali?
Safi. Bana, hili tukio limeanza kutokea tangu saa ngapi?
Au moto umeanza kutokea kidogo kidogo tokea mida saa 1 kwenda mida saa 2.
Na sababu mpaka sasa ni nini labda?
Na hadi sababu hadi hivi sasa bado hatujasijua. Yeah.
Na kwa nini mpaka sasa tunaona bado moto umetaradadi, naona hauzimi?
Issue kubwa ni kwamba huu ni mtihani kwa sababu moto kadri unavyokuwa tunategemea labda utapungua, lakini bahati mbaya moto unazidi kuwa mkubwa. Lakini shukuru sana kampuni za watu binafsi wameweza kuja kutusaidia na fire zao baada ya fire za kwetu kuweza kuzidiwa.
Juhudi za serikali zimekuwaje kwenye
Juhudi zetu sisi kwanza kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwepo, na hadi hivi sasa hatujapata malalamiko yote kwamba kuna mtu kaibiwa mali yake. Lakini la pili ambalo tunalolifanya ni kwamba kuhakikisha watu binafsi wanaleta fire, na kweli makampuni mengi wameweza kutusaidia, lakini kadri inavyozidi kwenda moto unazidi kuwa mkubwa.
humu ndani? Mpaka wakati moto unatokea kulikuwa kuna watu wote humu ndani?
Bahati nzuri ni kwamba hadi saa 12 ile soko lilikuwa limefungwa, kulikuwa hakuna mtu yoyote ambaye aliyojitokeza. Ya, kwa hiyo hakuna watu.
Na kulikuwa kuna mali za watu?
Mali ni nyingi za watu, na ndio maana unakuta vilio viko vingi, watu wanalia kwa sababu mali zimeteketea na uwezo wa kuokoa huwezi. Na sisi kama viongozi tulivyofika tukazuia watu kuingia ndani kwa sababu tayari moto ulishaanza kuingia. Kwa sababu ukiwaruhusu watu kuingia, maana yake sasa kunaweza kutokea sasa maafa zaidi ya mara pili, watu wanaweza wakaishiwa pumzi wakapoteza maisha.
Na mpaka sasa mmejaribu kuokoa mali zozote labda ambazo tayari zimeshatoka?
Kwa hao wafanyabiashara wa nje hawa wameweza kuokoa mali zao, ila wale wa ndani ambao wako chini kweli kwa changamoto wameshindwa kwenda kuokoa mali zao.
Sasa mmejaribu kutumia kinga gani hapa? Maana tunaona kwenye soko kubwa moto tayari umeshajaa na soko dogo liko karibu na soko kubwa. Mmejaribu kutumia kinga gani ili mradi moto usije kuingia kwenye soko dogo?
Ya, mimi nilikuwa nipo lango la kuingilia kule na mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na dasi. Nikaambia sasa inabidi nizunguke kule kuhakikisha vijana wanaondoa hizi mali. Kwa hiyo nimeongea na mwenyekiti wa machinga akawaambia watoe hizi mali, na hivi sasa wanaondosha mabanda ili moto usije ukarukia. Na ndio maana nikaona kama kiongozi nizunguke nije kuhakikisha hilo zoezi nalisimamia, wanaondosha mabanda yao.
Kwa juhudi mpaka sasa zinaendaje? Wewe unaona kuna uwezekano wa moto kuzima?
Au moto kuzima bana, juhudi bado. Bado sana. Ndio maana tunaumisha kichwa sisi kama viongozi kuwapigia watu tofauti tofauti waweze kutuletea fire. Yeah.
Sasa kunakoelekea jengo litapotea lote.
Ndio mitihani ishatukuta, kwa hiyo hakuna jinsi, lazima tukabiliane nayo. Kwa sisi kama viongozi tunapambana kuhakikisha tunauzima umoto.
Tunaona wananchi mbalimbali tunaona wamehudhuria kuja kushuhudia hili tukio hapa. Mmejaribu kutumia njia gani ili kuwazuia wasije wakajiingiza kwenye hili tukio?
Ndio maana kama unavyoona hapa tumefunga kamba, na hata ukienda kule mbele nako kuna kamba vile vile tumefunga. Kwa hiyo mwananchi hatakiwi kusogewa kwenye jengo kwa sababu kuna hatari inaweza likaachia lenyewe likaporomoka. Kwa hiyo ndio maana tumewasogeza, na uzuri wananchi wametuelewa na wako pembeni. Kwa hiyo tumewaruhusu tu waandishi wa habari kwa tahadhari wanaweza kuchukua matukio.
Asante Meya, tunashukuru kwa muda wako.
Hamna shida.